Mada yetu tunasema kwamba usingizi ni kifo kidogo. Wanavyoni wametofautiana, usingizi wa mtu aliyelala ni sawa na kama yule aliyekufa kifo wakati mfupi, kifo cha wakati mfupi. Usingizi wa mtu aliyelala ni sawa na yule ambaye aliyekufa kifo cha muda mfupi. Na ndio maana wengine wanapolala huwa wanakoroma, hawajui yanayopita huku. Ukilala hapa studio, kinachopita nje ukijui, lakini ukiwa macho, kinachopita nje unaweza ukapata hisia. Na kuna mwingine anakoroma. Kuna wale ambao wanalala mpaka wanajisahau, haja ndogo na haja kubwa saa nyingine wanaipata wakiwa kitandani. Na kuna wale ambao wanalala mpaka wanajisahau, wanafanya tendo la jimai. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba usingizi ni kifo kidogo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An'am aya ya 60. Surati An'am aya ya 60, nenda kafungue kaangalie kwamba Mwenyezi Mungu amesemaje. Maana yake Mwenyezi Mungu naye ndiye anayekufisheni. Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni usiku. Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni usiku, na akijua mlichofanya mchana, kisha yeye hukufufueni, kisha yeye anakufufueni humo mchana ili muda uliowekwa utimizwe. Kwa hivyo kumbe usiku ni kifo kidogo na mchana tunafufuliwa, maana yake usingizi ni kifo kidogo.